Vipi na niaje? Karibu sana kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times, mshikaji wako ambaye anahakikisha kwamba mastori yote mazuri ya town yanakuwa hayakupita, na hasa ni kuihusu burudani ya muziki na hasa kipande cha Bongo Flava, au sio? Nyumbani kwetu hapa kabisa Tanzania plus 255 tunakuwa tunahabarishana kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea kujiri katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na hapa nipo na story kumhusu Alikiba ambaye sasa hivi mwezi huu wa tano, katikati mwezi Mei, imetimia takriban kama miezi 7 hivi tangu msanii ama king wa Bongo Flava Alikiba aachie project yake kubwa kabisa ambayo ilikuwa ni EP ya kwanza, au sio, katika career yake ya muziki ambayo imedumu kwa zaidi ya sasa ya takriban miaka 20 tangu alipoanza game yake ya muziki, takriban kama miaka 24 iliyopita hivi, miaka kama 20 iliyopita, au sio? So niko hapa na exclusive kumhusu Alikiba, so stay tuned na mimi hapa hapa kuhakikisha kwamba kwanza kabisa umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado haujafanya hivyo, ili kujiunga nasi ili usiendelee kupitwa na mastori kama haya. Na baada ya kugusa alama kugusa subscribe, alama ya subscribe, pia hakikisha kwamba umegusa alama ya kengele ili kupata notification popote pale ulipo ambapo tunakuwa tumeachia video zetu ambazo zitakuwa zinakupa ma news ama ma exclusive stories kama haya yanayohusu burudani. Lakini pia cha muhimu na cha zaidi, hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini juu ya kile ambacho tutakuwa tunakizungumza katika video hii, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea keep up na kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unakuwa unastahili na kuhitaji, au sio? So tukienda direct katika story yetu ambayo inamhusu Alikiba, au sio, mfalme wa muziki wa Bongo Flava ambaye sasa hivi bwana tunazungumza miaka 20 imepita tangu aanze kuitumikia game hii, na of course jamaa hajawahi kupoa wala hajawahi kuboa, kutokana na kwamba on a daily jamaa amekuwa akihakikisha kwamba anaendelea kuachia projects na pia anaendelea kufanya kazi nzuri ambayo imekuwa ikimpa mashabiki wa kudumu ama imekuwa ikimpa heshima katika game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kama vile ambavyo wote tunajua kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanapewa heshima kubwa sana katika kutunza na kufanikisha muziki wa Bongo Flava, basi Alikiba hauwezi ukaacha mchango wake, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo ameyapata jamaa kwa miaka yote 20 ambayo amedumu katika game ya Bongo Flava. Zungumzia na kuhusiana na tuzo, au sio? Zungumza kuhusiana na kumaintain muziki, kuutangaza, au sio? Kupeleka mipaka ya nchi za mbali. Of course Alikiba yote utaendelea kumpa maua yake kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unaendelea kudumu na kuwepo hapa ulipo. Of course ni mmoja kati ya watu ambao wameimba mapiano, aina ya muziki ambayo kidogo umekuja kuleta challenge hapa Bongo na kama kutoa muziki wa Bongo Flava kwenye reli, lakini licha kwamba yeye ameshiriki kuimba nyimbo za mapiano, tumeona bado ameendelea kufocus kuhakikisha kwamba ladha ya Bongo Flava inapatikana ndani ya hiyo ya mapiano. Kauli hii inaweza ikathibitishwa na track yake ya Sumu, au sio, ambayo imemshirikisha Marioo, moja kati ya track ya mapiano bora zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Na of course imekuwa na vionjo vya Bongo Flava humo ndani, na of course watu tumeenjoy sana kusikia fusion ya Bongo Flava pamoja na mapiano, kama vile ambavyo nimekujuza kwa kulingana na kile ambacho alikifanya Alikiba. So kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo kwamba miezi 7 iliyopita, hapa nazungumzia mwezi wa 9 kama sikosei, mwaka jana, tarehe fulani hivi za mwishoni mwishoni, Alikiba alifanikiwa kuachia project yake ambayo ni EP ya kwanza katika career yake ya muziki ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 20 sasa tangu aanze game yake ya muziki. Na of course EP hii ilikuwa ni EP kubwa kutokana na yale makubwa ambayo yalikuwa zile records kubwa ambazo EP hii ilifanikiwa kuzifikia, au sio? Numbers zilikuwa nzuri sana, au sio? Na mapokezi mtaani yalikuwa nzuri, na of course hits kibao zimetokea katika EP hii ambayo ilikuwa ni EP ya kwanza kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo kwamba ni EP ama project ya kwanza EP ya Alikiba kuitoa. Labda nikupitishe chap chap tu nikukumbushe juu ya kile ambacho kimetokea katika EP hii ya Alikiba ambayo ilikuwa inatambulika kama EP Starter, au sio? Ambapo tracklist bwana kulikuwa kuna ngoma kama 6 tunaweza tukasema, lakini hapo ukitizama katika ile official tracklist yenyewe inaonyesha kwamba kuna ngoma 7 humo ndani. Nitakuja kukuambia kwa nini 6 na sio 7. So track ya kwanza ni Nahodha ambayo ameimba yeye peke yake. Track ya pili inaitwa Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo. Track ya tatu inaitwa Heri ambayo ameimba peke yake, lakini track ya nne inaitwa Hatari, au sio, ambayo ilikuwa amemshirikisha Jay Melody, au sio. Tano ilikuwa ni track inaitwa Bailando akiwa amemshirikisha Nandy, moja kati ya watu ambao wana chemistry nzuri sana na Alikiba wanapokutana katika track moja, na hiyo inaweza ikathibitishwa juu ya kile ambacho amekifanya ndani ya hii track mahususi kabisa ya Bailando. Lakini pia track ya sita au track ya mwisho ni Chibaba, au sio, na hii pia ameimba yeye mwenyewe peke yake. So track ya saba, kuna utofauti ambao hapa umetokea na watu wengi wamekuwa wakijaribu kusema kwamba hii ni ngoma inayojitegemea na wengine wanasema sio ngoma inayojitegemea.
Track namba 7 ni Nahodha Acoustic, ambayo hii Alikiba ameimba yeye mwenyewe peke yake pamoja na kama sikosei na magitaa kama sio violence, vinanda vya mbali sana, na hii ni acoustic. So hatuwezi kuiconsider kama ni track namba 7 kutokana na yenyewe inachukua ni kama copy au sio copy ya track ya kwanza ya Nahodha, ambayo hii imeimba katika mahadhi tofauti ambayo ni acoustic, ambayo jamaa yeye hajatembea na beat wala nini, yeye mwenyewe tu na vinanda vichache ambavyo ameonyesha ufundi wake humo ndani katika kuimba. So hiyo sio issue sana. So hii EP bwana imetoka miezi kama 7 iliyopita hivi, na of course Alikiba baada ya hapo amepromote kazi hii, na baada ya hapo akawa ameendelea kufocus na mambo yake mengine. Kama unavyojua ana media mpya Crown Media anaiendesha, so kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihusika humo ndani na tumekuwa tukishuhudia akifanya vitu kama hivyo kuhusiana na media yake Keep Busy na vitu vingine kama hivyo. Lakini hivi karibuni ameanza kuachia tracks kadhaa ambazo nyingi zake ni collab. Kama tunavyojua ana collab na Dully Sykes, au sio, ana collab na Jay Melody ambayo imetoka kama siku 10 zilizopita, au sio, inaendelea kufanya poa vizuri kabisa kupitia album ambayo ameiachia Jay Melody, na yenyewe pia nadhani tutakuja kuizungumza kwa upana na uzuri zaidi mwishoni mwa wiki hii, tujue humu ndani kuna unyama gani ambao umepatikana humu ndani na vitu vingine kama hivyo. So stay tuned, nikupe tu exclusive kwamba tutakuwa na album ambayo itachambua, tutakuwa na session nzima ambayo itakuwa inachambua ama recap ya album nzima ya kwake Jay Melody. So tukirudi kwenye hii starterEP, Alikiba baada ya kuwa ameachia hii EP amefanya collabs kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, na sasa hivi ndio nimekujuza kwamba Jay Melody ameachia naye collab, lakini pia kuna Whoz naye pia ameachia naye collab, Dully Sykes pia alikuwa ameachia naye collab ya Zari na imefanya poa kinoma noma mpaka sasa hivi bado anaendelea kusumbua maeneo mbalimbali. So ukimya wa Alikiba ulitokana na vitu viwili. Kwanza ni kwa sababu alikuwa ameshaachia project yake kubwa kabisa mwaka uliopita mwishoni kabisa, lakini pia unapofika mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo wengi ambavyo tunamjua Alikiba ni mtu ambaye alimejiwekea kiutamaduni cha kwamba unapofika mwezi wa Ramadhani basi anakuwa hajihusishi sana na masuala ya muziki, kwa sababu ni kipindi ambacho tunajua kwamba Waislamu wanakuwa wanajikita zaidi katika kujiweka karibu na Muumba, au sio? So inakuwa tofauti kidogo na miezi mingine kutokana na kwamba miezi hii shughuli nyingi sana zinakuwa zina pause, au sio? Watu wanakuwa wamefocus katika masuala mazima ya kidini, so inakuwa ngumu sana kupata wasanii wa release project. Na hii sio kwa Alikiba tu, hata kwa wasanii wengine wengi ambao hata wale wasioamini katika Uislamu, kwa maana ya kwamba wana dini zingine tofauti na Uislamu, kwa maana ya Wakristo na wengine, wanakuwa sio rahisi sana kusikia msanii ameachia project kipindi cha Ramadhani, kutokana na kwamba ni mwezi ambao kidogo unakuwa una focus tofauti na miezi mingine, na ndio maana tunaona wasanii wengi hawaachii projects. Na Alikiba naye pia ni mmoja wa wasanii ambao unaweza kuwahusianisha sana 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 kwa ukaribu na hii tamaduni ya kutokuachia tracks ama kutokufanya kazi za kimuziki kinapofika miezi ya unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So baada ya hapo basi Alikiba ameendelea kuachia tracks kadhaa ambazo zote zimekuwa collab, lakini this time around exclusive kabisa ni kujuza kwamba mwezi Juni, kwa maana ya kwamba mwezi ujao, au sio, Alikiba inavyoonekana anakuja na jambo lake kubwa ambalo ni moto kinoma noma, na hii imekuwa ni exclusive ambayo amebreak yeye mwenyewe kupitia Insta story yake, account yake mpya ya Instagram ambayo anaitumia sasa hivi inaenda kama King Kibagram, au sio, ya King Kibagram, ambayo amekuwa akishare matokeo yake mengi sana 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 akicollaborate na ile account yake official ya official Alikiba. So Alikiba ameposti picha fulani hivi ambayo ameweka mikono kichwani. Hii nadhani itakuwa ni moja ya picha ambazo zimetoka katika ile video shoot ambayo alikuwa akishoot ngoma ambayo ameimba yeye pamoja na Jay Melody ambayo imepatikana katika album mpya ya Jay Melody ambayo nimekujuza kwamba tutakuja kuwa na session nzima tutakayoichambua album ya Jay Melody mwishoni mwa wiki hii. So Alikiba ameweka picha hiyo akiwa ameweka mikono yake kichwani nyuma ya kisogoni na akiwa amekaa kwenye kiti fulani hivi akiwa amenyooka. Ni kama mtu ambaye ana furaha ama anasikitika ya kwamba kitu kinachofanyika ni fire, au sio? Na hii ni kumaanisha ya kwamba kitu ambacho kitakuja kufanyika ni kasheshe, au sio? Lakini pale hajaacha hivyo tu, ameisindikiza na caption ambayo ameweka maneno katika chini ya picha hiyo ambayo inaonyesha June, kwa mwezi wa 6 kwa Kiingereza maana ya June. Lakini pia baada ya hiyo June ameweka emoji ya fire ama emoji ya moto kumaanisha kwamba mwezi ujao June kutakuwa na moto kinoma noma. So hii inaleta maana gani? Hii inaleta maana ya kwamba baada ya Alikiba sasa kuwa amemaliza mfungo wa Ramadhani, lakini pia ameshiriki katika projects mbalimbali za wasanii wenzake ambao wanashirikiana katika game ya Bongo Flava. This time around inavyoonekana yeye mwenyewe anakuja na project yake. Sasa hapa Wengi wamekuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho kinaendelea wakihusianisha na ile story ambayo nimekujuza jana kuhusiana na swala zima la wasanii wa Kings Music Records label kujitoa, kwa maana ya K-Tuga, Vanilla pamoja na Tommy Flavour. Kama hujaona video hiyo, tafadhali pitia video ambayo imetoka baada ya hii, imetoka kabla ya hii ambayo tumeitizama leo hii, au unaweza ukajionea hapo na unaweza ukaisikiza kwa urefu na uzuri zaidi, kwa sababu nimechambua vizuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na wasanii hao kujitoa. So tukirudi kwenye story ya Alikiba kuachia project yake kubwa Juni inayokuja, kwa maana ya mwezi ujao. Ni kama wengi wanaanza kuhisia labda huenda ile project kubwa ambayo inaihusu Kings Music Records kwa pamoja inaweza ikaja, na hii inaweza isiwe project kubwa ya Alikiba. Why? Hii ni kwa sababu mara ya mwisho tuliona Alikiba akiwa na project ya kwake peke yake ambayo alikuwa na collab chache sana, au sio, katika hiyo EP starter yake ambayo nimekujuza hapo mwanzo, tumejikumbushia kidogo. Hiyo inamaanisha kwamba Alikiba alikuwa ameshafanya project zake binafsi za kutosha, lakini pia hata kabla ya hii project Alikiba alikuwa na singles kibao sana ambazo alikuwa ameziachia yeye mwenyewe binafsi peke yake. Zungumzia Fire, zungumzia Alo, au sio? Kuna projects kibao ambazo Alikiba alikuwa amezifanya peke yake na zilikuwa successful sana, au sio, kabla hajaachia EP. Lakini baada tu ya kuwa ameachia EP hii, akawa ameendelea kupromote ngoma zake na kupromote ngoma za wasanii wake ambao alikuwa anaendelea kutoa mpaka miezi ya kwanza mpaka wa pili hapo. Lakini baada ya hapo Alikiba alikuwa busy sana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hakujishughulisha na muziki, lakini baada tu ya kubreak hiyo ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, tulimwona Alikiba akiwa amefocus sana katika kuhakikisha ana push project za wasanii ambao wamemshirikisha. Kuna project ya Darasa walikuwa wameshirikiana naye kwenye album, ameipush sana, au sio? Jay Melody as well ameipush sana, Marioo ameipush sana katika album yake mpya, lakini pia kwa upande wa Jay Melody na yeye pia, au sio, amekuwa akimpush kwa kivyake. Dully Sykes naye pia amekuwa akimpush, hali kadhalika pia Whozu ambaye amemshirikisha naye pia kwenye ngoma yake ya Gere, amekuwa busy sana. So Alikiba ameplay part kote kwamba ya kwake binafsi ameshafanya vya kutosha, lakini pia collabs na wasanii wengine ambao wako nje ya Kings Music Records ameshafanya nao sana. So huenda hii ikawa ni project ya Kings Music Records wakaja kama lebo, kama vile ambavyo wamekuwa wakiachia ngoma zao, kuna Ndombolo, au sio, kuna ile La La La, lakini pia kuna projects zile za nyuma kipindi kile hata akiwa kina Chijila kile akiwepo, ni zimekuwa ni projects chache sana ambazo zinatoka kutokea kwa Kings Music Records. So hii this time around watu wengi wanajaribu kuhisi ya kwamba huenda project hii ikawa Kings Music Records. Kwa sababu gani? Moja kati ya interviews ambazo amesha kufanyia Vanilla, aliwahi kuulizwa kuhusiana na projects mpya za Kings Music Records, kutokana na kwamba wasanii walikuwa wameshaachia projects. Tommy alikuwa ameachia, K-Tuga alikuwa ameachia nadhani kipindi hicho na yeye pia, lakini pia kadhalika Vanilla, yani wote wasanii watatu walikuwa wameshaachia project, ukimtoa Abdu Kiba pamoja na Alikiba. Na pia umepita muda mrefu tangu iachie project ya pamoja Kings Music Records, mpaka watu wameanza kuona kuna demand ya wao kupata track mpya kutoka kwa Kings Music Records kama lebo wakiwa wameimba pamoja. So huenda wengine wanahisia kwamba huenda project hii bwana ikawa ni project ambayo inahusu Kings Music wote, au sio? Na hii inaenda kuua ile dhana ya kwamba wanaoamini kwamba huenda hii ikawa ni project Kings Music hawana imani na zile story ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba Kings Music Label imeachia wasanii wake wote watatu kwa maana ya kwamba K-Tuga, Tommy Flavour pamoja na K-Tuga wote waamue kuondoka kwa pamoja, au sio? So hii inamaanisha kwamba kama kuna project hii ambayo inahusisha wasanii wote wa Kings Music Records kwa pamoja katika track moja, hiyo inamaanisha zile rumors za kwamba music label ya Kings Music Records imekufa kutokana na wale watu wasanii wote kuondolewa inakufa automatically kutokana na kwamba ujio wa track mpya utahitaji wote wapo pale ndani katika promotions na vitu vingine kama hivyo. So sio rahisi boss wa music label kuendelea kupush track yake, kuendelea kupush track ambayo imefanywa pamoja na wasanii wote, ila hali wasanii hao wanaondoka. So kuna mgawanyiko huo. Wengine wanadhani kwamba ni muda sasa wa Kings Music Records label kutoa ngoma yao ya pamoja kama vile ambavyo tumewazoea baada ya kipindi cha muda mrefu na kila mtu kwa ameshafanya kazi zake ama wamesha release project zake. Lakini pia kuna wengine ambao wanahisi labda huenda hii ikawa ni project ya kwake Alikiba mwenyewe. Why? Watu ambao sema kwamba project hii ni ya kwake Alikiba peke yake ni wale wanaoamini kwamba vijana tayari wanaondoka. So Alikiba mara nyingi huwa hapendi sana kuvipa hivi vitu airtime. Nitakukumbusha tu kipindi ambacho Chidi na Kili wanatoka katika music label ya Kings Music. Alikiba alikuwa very cool, na hata alipokuwa akiulizwa kuhusiana na wasanii ambao wametoka, hatukumuona sana Alikiba akizungumza. Mara nyingi sana alikuwa akiulizwa maswali machache, alikuwa tu anajibu. Kama unakumbuka interview ambayo alifanya Alikiba na Soudy Brown kupitia Clouds TV, alisema tu wazi kwamba anawatakia tu heri, au sio, kila kitu kiwaendee poa kutokana na huko ambako ameenda. Na of course Kings Music Records label yeye anavyoichukulia yeye kama boss, anaichukulia kama ni sehemu ya kujifunza ama chuo, kwamba wao walikuwa wameshamaliza mafunzo yao, so baada ya hapo wakawa wamejiachia, wameamua bora waondoke, na alikuwa hana noma kuhusiana na hilo kwa sababu hakuwa na mikataba kama vile watu wengi waliokuwa wanajudge kwamba huenda labda Alikiba kana bana wasanii wake na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kidogo ni tofauti kwa music labels zingine. Zungumzia Konde Gang, tunasikia Ibra anadaiwa bilioni, Harmonize alikuwa anadaiwa milioni 600, sijui nani anadaiwa bilioni ngapi. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea hapo katikati. Hiyo inamaanisha kwamba Alikiba huwa hana noma. So kama huenda Alikiba akawa anaachia project yake, huenda ukawa ni mwendelezo wa tabia yake ile ile ama huruka yake ile ile ya kuto kuvipa airtime vitu ambavyo vinatokea nyuma ya pazia kuhusiana na maisha yake na hasa kazi yake ya muziki. Kama tuliona hapo mwanzo kwamba walipotoka Chile na Kili na Chidi alipotezea, it's like kama hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu aliendelea kupush project zake kama kawaida, aliendelea kudeal na mambo yake kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Yeye tu alisema anawatakia heri vijana, na of course mlango wa kurudi kama vijana watahitaji kurudi, huo ulikuwa umeshafungwa kwa sababu hauwezi ukamaliza chuo afu ukarudi tena, au sio? So hiyo ni kwa mujibu wa Alikiba mwenyewe ambapo alipoulizwa kuhusiana na swala zima la vijana wake kuondoka ama kutokurudi. So tukirudi katika ujio huu wa mpya wa Alikiba, tunategemea vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata kwa Alikiba, na hii ni kutokana na kwamba Alikiba ameshafanya vitu vingi sana, au sio? Kuanzia mwaka juzi, mwaka 2023, mwaka 2024 mpaka sasa hivi 2025, Alikiba amekuwa busy kidogo kulingana na investment zake ambazo amekuwa zikifanya, na kubwa ni kuhusiana na hii swala lake la Crown Media ambayo sasa hivi inaendelea kufanya poa, inafanya vizuri kinoma noma. Alikuwa anaspend muda mwingi sana katika kuibuild na kuijenga hii media yake, lakini so far so good, tunaona sasa hivi media inaendelea vizuri, na of course mambo mengine yameendelea kufanya vizuri hata bila ya uwepo wake. Kwa sisi tunavyoona kwa nje, huenda kwa ndani kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya kuipush radio yake ama media yake, lakini at the end of the day yeye amekuwa ni mtu ambaye yuko nyuma sana ya pazia, so huenda labda alikuwa busy sana, so this time around anaamua kufanya jambo lake, amerudi sasa kwenye swala zima la muziki ambao ndio watu wengi tunamjua kupitia hiyo. So hiyo ni kuhusiana na mtu mzima Alikiba ambaye sasa hivi ametupa exclusive kabisa kwamba kuanzia mwezi June, mwezi Juni ukishaingia, ana project yake kubwa anayoiachia. Je, itakuwa single, itakuwa ni album, na itakuwa je ni featuring au sio, ama itakuwa ni collab na wasanii wake Kings Music Records? Nobody knows mpaka sasa hivi, lakini matarajio ya watu wengi wanajaribu kuona Alikiba ataingia kwenye trajectory gani sasa, kutokana na kwamba amekuwa ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kibongobongo, lakini kwa nje hatujaona akiwa anaendeleza ile nguvu ambayo alikuwa akiitumia hapo zamani, kipindi Alikiba anaachia kina Aje inampa matuzo 10 na ngapi, au sio? Kipindi hicho ambapo Alikiba alikuwa akijaribu kuvuka mipaka na kusogeza game yake ya muziki mbali zaidi kimataifa, lakini this time around tumeona imekuwa ni tofauti kwamba yuko kidogo focused na soko la ndani, kwamba yeye ameamua kuacha tu Bongo Flava ambazo zile zinasikilizika sana ndani, tofauti na kufocus na maeneo ya nje kama vile ambavyo tumemwona Diamondplatnumz akifanya, kama vile ambavyo tumemwona Harmonize akiwa anafanya, hali kadhalika pia Rayvanny, the way ambavyo alikuwa ana focus na soko la nje, yeye tumemwona akiwa na soko la ndani. So kuna mashabiki wengine ambao wanaendelea kuhisi ya kwamba huenda labda project hii ikamrudisha Alikiba, huenda labda kimataifa, tunategemea kitu kama hicho. So hizo ni mawazo tu za mashabiki ambao wanadhani huenda labda Alikiba mwaka huu anataka labda avuke bora na kuanza kurudi tena katika hizo engo za kimataifa hii, ingawa kumbukumbu zangu zinaniambia ya kwamba Alikiba sio mtu ambaye ana focus na soko la nje anymore, ni mtu ambaye ameamua kufocus zake na soko la hapa ndani, na hiyo ni kutokana na aina ya muziki ambao Alikiba ameamua kuimba. Ni muziki ambao unakubalika ndani ya Tanzania zaidi kuliko nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na kwamba Alikiba ni mgumu sana kufuse kuingia kwenye aina nyingine ya muziki ama genre nyingine ya muziki tofauti na ile ya Bongo Flava ambayo amezoea kuifanya kwa miaka yote na ile ambayo imempa mashabiki na heshima ambayo tunamuona nayo leo hii. So kwangu mimi sidhani kama sioni nikimuona Alikiba katika engo hiyo hivi karibuni, kutokana na aina ya muziki ambayo ameamua kufanya, lakini pia aina ya soko ambayo yeye ameamua kufocus nalo kulingana na aina ya muziki ambao anaofanya. So sidhani kama tutamuona Alikiba yule ambaye anaenda kupigana vikumbo kugombania spot ama kugombania nafasi katika muziki wa kimataifa au tuseme tu Afrika, au sio? Kwa sababu Alikiba East Africa anafanya vizuri of course, hata akiimba hizo Bongo Flava ambazo hazina fusion ya muziki mingi ya nje, sijui ma Afrobeats ama mapiano, bado ameendelea kutamba. Alikiba huyu huyu ambaye anaendelea kuimba Bongo Flava kwa miaka yote hiyo bado anaendelea kupiga shows Kenya, anapiga shows Uganda, au sio? Anakuwa na nafasi ya kumove sehemu mbalimbali hapa East Africa, ila hali akiwa hajaachia project yoyote major ambayo inaweza ikampeleka yeye, ambayo sisi tunaweza tukaijudge kama ni kazi ya kimataifa. So that's what's up kuhusiana na Alikiba, mfalme wa Bongo Flava, ambaye sasa hivi ametimiza miaka 20. Alishangilia kendo hapo miezi kadhaa iliyopita, na of course ilikuwa poa kinoma noma. So that's what's up kuhusiana na Alikiba ambaye mwezi Juni ametupa exclusive kabisa ya kwamba utakuwa ni moto wa kuotea mbali. Je, atakuja na project ipi, au sio? Ama atakuja na project nyingine tofauti na muziki? Tumediscuss yote kupitia The Highlands Creation East Africa, and of course niendelee kukaribisha wewe ambaye bado haja subscribe, tafadhali hii ndo ambayo huwa tunaifanya kila siku, hakikisha kwamba tunapeana mastori exclusive ya burudani kama haya, au sio? So hakikisha kwamba kama huja subscribe, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na rasmi na hautapitwa na mastori mazuri kama haya ambayo yanaendelea kupitia The Highlands Creation East Africa. Nikusihi tu kama bado hujafanya hivyo, basi like video hii pamoja na kucomment ili tuendelee kwenda sawa, usipitwe na mastori babu kubwa na mazuri kinoma noma ambayo yanaendelea kupatikana hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na hakikisha kwamba mastori yanaendelea kukujia back to back ili usipitwe mtu wangu katika masuala mazima ya sekta ya burudani, au sio? So that's what's up kuhusiana na hayo. So cha kufanya, endelea kutune in na sisi, endelea kujiweka karibu na sisi ili kuhakikisha kwamba haupitwi na mastori babu kubwa ya burudani kama haya ambayo yanapatikana hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi mshikaji wako wa faida kabisa Boy Times on this one. Until next time, see you.